Wa kwanza hadi wa nne, nao unasema: nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahia na kushangilia wewe, nitaliimbia jina lako aliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma ujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Isaiah chapter 60 verse 1, the Bible says, "Arise, shine, for your light has come, and the glorious for the Lord has blessing upon you."
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Vincent Innocent, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Wafilipi 4:4 unasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. John chapter 14, 15, if you loving me, keep my commandment.
Amen.
Siwe.
Amina.
Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Naenda kusoma mstari wangu wa moyo, Mithali 16 mstari wa 5, na anasema, mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika atakosa adabu. So is not key.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Awe Chambele, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Mathayo 19 mstari wa 14, Yesu akasema, acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Psalms 23 verse 1, the Bible says, "The Lord is my shepherd, I shall not want."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Kala Shadraka, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Mathayo 6 mstari wa 11, neno nasema utupe na riziki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gladness Kalikumbi. Mstari wangu wa moyo unapatikana Waebrania 11 mstari wa kwanza, nao unasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Exodus chapter 20 verse 3, it says, "You must not worship any god except me." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Agnes Innocent, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Ufunuo 21 mstari wa 4, nao nasema, naye atafutaye kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu haitakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. John chapter 9 verse 5, the Bible says, "While I am in the world, I am in the light of the world."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Vicky Frank Malaki. Naokoka na nampenda Yesu.
Amina.
Kuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mhubiri sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atatuitia moyoni mwake. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9, nao anasema, uwe hodari na moyo shujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe kila uendako. Proverbs chapter 1 verse 7, Bible says, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Nancy Nelson, nakuja kusoma mstari yangu wa moyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, nao unasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Amen.
Matthew chapter 5 Verse 8, the Bible says, "Blessed are the poor in heart, for they shall see God." Amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Johnson Kalikumbi, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mathayo 5 mstari wa 10, nao nasema, heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Luke chapter 1 verse 50, it says, He always gives mercy to those who worship him. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Beatrice, naenda kutaja mistari yangu ya moyo. Zaburi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni, vinywani wa watoto wachanga na wanaonyonya umeweka misingi ya nguvu. Kwa sababu nao wanashindana nawe umewakomesha adui na mjilipiza kisasi. Luka 2 mstari wa 52, nao nasema, naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Proverbs chapter 50 verse 15, Bible says, "And I call upon me in the day of trouble. Deliver you and you glorify me." Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu Saidi Soni, natoka napenda Yesu. Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana Pethueli. Sikieni haya enyi wazee, sikilizeni haya wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwa katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waalifuni watoto wenu habari yake, na watoto wenu wakawaarifu watoto wao, na watoto wao wakiambia kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Revukeni enyi walevi mkalie, pigeni yowe ninyi nyote mnywao divai, kwa maana ya divai mpya, kwa sababu imekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Galatians chapter 5 verse 22, the Bible says, "The fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Against such there is no law." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Beatus, naenda kusoma mistari yangu ya moyo. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita, na unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko lenye haki. Kwa kuwa Bwana aijua njia yenye haki, bali njia isiyo haki itapotea. Amen. Yohana 3 mstari wa 20 unasema, kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, na wala haji kwenye nuru, matendo yake asije yakakemewa. Proverbs chapter 3 verse 1, Bible says, "My son, forget not my law, but your heart keep my commandment." Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Judith Atanas. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 18 hadi 21. Nao nasema, naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. First Timothy chapter 2 verse 5 to 6, it says, "For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus, who gave himself a ransom for all to be testified in due time." Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Debora Bernard, nimeokoka na mpenda Yesu. Nitaenda kusoma mistari yangu ya moyo. Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano, nayo inasema, basi ikiwamo faraja yoyote katika Kristo, yakiwamo matulizo yote ya mapenzi, ukiwamo ushirika wote wa Roho, ikiwamo huruma yoyote na rehema, ijazilizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amina.
Mathayo 7 mstari wa 7 nayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wafilipi sura ya 6 mstari wa kwanza nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Luke chapter 4 verse 4, the Bible says, and Jesus answered him, saying, it is written that man shall not live by bread alone, but by every word of God. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Magresi Jacob, nimeokoka na mpenda Yesu. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Unatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 5, nao unasema, mbona mataifa yanafanya ghasia na makabila yanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia waliwapanga wakuu wao kufanya ushauri juu ya Bwana, juu ya Masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao na kuvitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira na kwa ghadhabu yake. Hebrews chapter 13 verse 8, the Bible says, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo natoka katika kitabu cha Mathayo 5:9 na unasema, heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evelyn Emmanuel, naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Unatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8, nao unasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuiua na wakati wa kupooza, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutafuta na wakati wa kutupa, wakati wa kuweka na wakati wa kutopa, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hebrews chapter 2 verse 29, the Bible says, for our God is consuming fire. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord, church.
Amen.
Praise the Lord once more.
Amen.
My name is Queen Godfrey. I'm in front of you. I'm going to say Bible verses. Isaiah 9 verse 6, the Bible says, this will happen when a special child will be born. God give us a son who will lead for the people. His name will be Wonderful Counselor, Powerful God, Father will live forever, Prince of Peace. Exodus 20 verse 1 to 17, the Bible says, and God spoke all this way, says, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall not have other god before me. You shall not make for yourself a graven image, or any likeness that is in heaven above, or that is in earth beneath, or that is in water under the earth. You shall not bow down to them or serve them. For I am the Lord your God. I am the jealous God, visiting the iniquity of the father upon the children, for the third and fourth generation, for those who hate me, but showing steadfast love for thousands who love me and keep my commandments. Remember the Sabbath day and keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day the Sabbath of the Lord your God. In it you shall not do any work, you or your son, or your daughter, or your manservant, or your maidservant, or your cattle, or your stranger within your gates.
6 days God made the heaven, earth, and the sea, and all that is in them. Therefore, he rested the seventh day. Therefore, God blessed the Sabbath day and allowed it. You shall not say the name of the Lord in vain, for the Lord will not hold guiltless who says his name in vain. Honor your father and your mother, that your days may be long in the land that the Lord your God gives you. You shall not kill. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not be false witness against your neighbor. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, or his manservant, or his maidservant, or his ox, or his ass, or anything that is your neighbor's. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Faraja Michael Petro, nimekuka nampenda Yesu. Nakutaja mstari wangu wa moyo unatoka katika Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita. Naona sema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho na majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Na hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15 hadi wa 17, nao unasema, usipende dunia wala mambo yote yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo katika dunia, yaani tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne, nao unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote. Walikuwako wote mahali pamoja wameketi. Kukaja ghafla, walikuwako wote mahali pamoja wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, zikamkalia kila mmoja wao. Wakaanza kunena kwa Roho kama Roho alivyowezesha kutamka. Philippians chapter 1 verse 21. The Bible says, "For me to live is Christ and to die is gain." Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosemary Anthony, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Yohana 15 mstari wa kwanza, nao nasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Babangu ndio mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na tawi lizaalo ndani yangu hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mithali sura ya 10 mstari wa 3, nao nasema, Bwana ataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu husukumia mbali. Philemon chapter 1 verse 25, the Bible says, the grace of our Lord Jesus Christ be with your spirit. Amen.